Bwana ni msaada wa maisha yetu. Karibuni watu wote ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Karibuni watu kutoka mataifa mbalimbali, tunatambua uwepo wenu na tunawapenda sana. Karibu kila mmoja kwa nafasi yako. Tunakupenda na tunatambua uwepo wako. Na Mungu akubariki sana. Bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Health Life to You. Karibuni tena tujifunze mpango wa adui kutaka kukuangamiza katika maisha yako unakuwa tayari umepangwa. Na kama kuna kifo, kama kuna chochote ambacho adui amekipanga kwenye maisha yako ili kuweza kukiteketeza, tayari anakuwa ameshakipanga. Na tunaona jinsi ambavyo mfalme Ahabu, ramani ilikuwa tayari imeshachorwa, mchoro ulikuwa tayari umeshachorwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo adui kama anataka kukuangamiza, kama anataka kukupoteza, tayari anakuwa ameshaweka mpango, tayari ameshachora kila kitu, na mwisho wa siku kabisa mpaka siku ya kukumaliza na kukupoteza kabisa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mfalme Ahabu yalivyomtokea ni kwamba yalikuwa yameshapangwa tayari atakufa, na hata kama alifika vitani akabadili, akasema kwamba hataki kuvaa vazi la vita, kwa sababu akivaa vazi la vita, kwa kuwa yeye ni mfalme, atatambulika na watakuja kumuua kwa urahisi. Sasa akaamua kutoa lile vazi kumpa mfalme Yehoshafati ili mfalme Yehoshafati aweze kuuawa badala ya mfalme Ahabu. Lakini tunaona jinsi ambavyo ramani ilivyokuwa imeshachorwa tayari, anayetakiwa kuuawa, anayetakiwa kufa ni mfalme Ahabu. Kwa hiyo wale maadui, wale watu ambao walikuja kupigana nao, kwa maana ya kwamba kupigana vita, kwa sababu walikuwa tayari wameshapanga wanaenda kupigana vita na taifa lingine. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanapigana nao vita walikuwa tayari wameshapanga, wakasema kwamba mtu ambaye tutakayeenda kumwangamiza ni yule mfalme pekee. Hatutahangaika na wale watu ambao amekuja nao, ameambatana nao kwa ajili ya vita. Na walivyokuwa wamekuja katika vita hiyo, wakajua kabisa aliyevaa lile vazi ni mfalme Ahabu, kwa sababu kule kulikuwa na vazi maalum kwa ajili ya wafalme wakati ambao wanaenda kupigana vita. Kwa ndio maana mfalme Ahabu ili kujificha kwamba wasimjue, akaamua kulitoa lile vazi kumpa mfalme Yehoshafati. Baada hapo walivyokuja sasa kutaka kumuua mfalme Yehoshafati, kwa sababu yeye alikuwa ameshavaa lile vazi la vita, Yehoshafati akasema sio mimi, sio mimi, sio mimi, yupo ye mwenyewe hapa kwenye vita, yupo, mtafuteni ye mwenyewe yupo. Kwa hiyo wakaanza kumtafuta, na walivyomwangalia wakasema ni kweli sio yeye, ni kweli sio yeye. Wakaanza kumtafuta, mkuki ukarushwa juu. Ulivyorushwa juu ukaanza kutembea. Tunaona jinsi ambavyo michoro ambavyo inakuwa imepangwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mkuki ukaanza kutembea, kutembea, umeenda mpaka juu ukarudi, ukashuka chini. Ulivyoshuka chini kumtafuta mfalme Ahabu popote alipo. Kumbuka kwamba alikuwa amevaa mabamba ya chuma ili chochote kikitokea kwenye vita yeye asiweze kudhurika. Lakini huo mshale ulivyorushwa ukaanza kumtafuta, ukazunguka, ukatafuta, ukamtafuta mpaka pale ambapo alikuwa amesimama. Na pamoja na kwamba alikuwa amevaa mabamba ya chuma, ukaanza kutafuta mahali ambapo haya mabamba yameishia. Ule mshale ukaanza kuzunguka kutafuta kwenye joints, sehemu ambapo huo mshale unaweza ukapenya na unaweza ukapita. Kwa hiyo basi huo mshale ukamchoma na ukatokezea sehemu nyingine kwenye mwili wake, na mwisho wa siku sasa akaanza kujisikia vibaya na wakamchukua kumpeleka nyumbani. Kabla hajafika nyumbani, mfalme akafa. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiongea ni kwamba Kama kuna mpango ambao umepangwa katika maisha yako, unakuwa umepangwa katika ulimwengu wa roho. Kama kuna kifo, ajali, labda pengine usiolewa na mtu sahihi, usioe mtu sahihi, maisha yako usifanikiwe, usifike pale ambapo unatamani kufika, kunakuwa tayari kumeshapangwa kwenye ulimwengu wa roho, ramani inakuwa imeshachorwa tayari. Kwa hiyo ni vizuri sana, silaha yetu kubwa ni kumuomba sana Mungu, kukataa michoro, kukataa ramani, kukataa kila kitu ambacho kimepangwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Kitu gani ambacho unajifunza hapa? Kumbuka kwamba yule ambaye alikuwa amesema ukweli alionekana kwamba hajasema ukweli. Alionekana kwamba hajasema ukweli, alikuwa hajaaminika. Haleluya! Kwa hiyo hata wewe kuna watu ambao hawakuamini katika maisha yako. Hata kama kuna muda unasema ukweli, hata kama unafanya mambo ambayo yanakuwa ni sahihi, hata kama unafanya mambo ambayo wewe mwenyewe moyoni mwako unasema kabisa haya ni ya ukweli, haya ni mambo sahihi, lakini kuna watu ambao watakuja watasema hapana. Kuna watu ambao watasema hapana, hapa sio sahihi. Kuna watu ambao hawatakuamini. Kuna watu ambao watakuwa wanawaamini baadhi ya watu kutoka kwenye ofisi, kutoka kwenye sehemu ambapo unafanya kazi. Kuna baadhi ya watu ambao wataaminika sana, sio wewe. Lakini jambo ambalo tunalijua na kuliamini ni kwamba kuna siku, kuna majira na wakati ambao Bwana ataonekana katika maisha yako na kila mtu atasema haleluya, kumbe huyu mtu ni mtu mzuri. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Mikaya yupo gerezani na mwisho wa siku sasa Ahabu anakuja anafariki, lakini alipuuza jinsi ambavyo Mikaya alikuwa amemwambia. Haleluya. Kwa hiyo una namna ambayo ni lazima kuweza kumuomba Mungu ili kama kuna michoro ambayo adui ameichora katika maisha yako itoweke katika jina la Yesu. Itoweke kwa jina la Yesu. Itoweke kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo unaweza kufuta michoro yote, michoro yote ambayo imechorwa katika maisha yako, katika ulimwengu wa roho, unaweza kufuta katika jina la Yesu. Futa hiyo michoro, futa hiyo michoro katika jina la Yesu. Futa michoro, futa michoro kwenye nyumba yako, kwenye barabara, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ukoo, kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu. Haijalishi wamepanga nini ili usiweze kuolewa na wewe mwanaume sahihi ambayo Bwana amekupangia katika maisha yako, kwa sababu anajua kwamba una hatima kubwa, una huduma kubwa. Anajua kwamba akikukutanisha na wewe mwanaume, anajua kwamba mwisho wa siku utakuwa mtu mkuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Futa, futa kwa jina Yesu. Futa hiyo michoro, futa hiyo michoro na hiyo mipango ambayo imepangwa na maadui, na hiyo mipango ambayo imepangwa na maadui ili kuweza kuteketeza, kuweza kukuangamiza. Ifute kwa jina Yesu, ifute kwa jina Yesu, ifute kwa jina la Yesu Kristo. Futa kwa jina Yesu. Kuna michoro ambayo ipo katika ulimwengu wa roho, labda pengine wewe hauioni, lakini kuna namna ambayo ni lazima uweze kuvaa silaha, ni lazima uweze kumshinda huyu adui, ni lazima uweze kumwomba huyu Bwana, na huyu Bwana ni mwema na yeye atakusaidia. Futa hii michoro kwa jina Yesu. Futa, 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 futa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila namna ambayo adui anakutafuta, anakuwinda ili kukufanya usiweze kusonga mbele. Kila namna ambayo unataka kusonga mbele, adui anakurudisha nyuma, adui anakurudisha katika maisha yako. Haleluya. Futa hiyo michoro kwa jina Yesu. Futa, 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 futa. Tunafuta kwa jina Yesu. Tunafuta hiyo michoro, tunafuta hiyo michoro, tunafuta kwa jina Yesu, tunafuta kwa jina Yesu. Kila mtu ambaye anaendelea kufuatilia huduma hii Bwana, Yesu Mungu mtakatifu, ukamsaidie Bwana, ukaonekane katika maisha yake, ukamsimamie, ukamuokoe, ukamuongoze kwa jina Yesu Kristo. Kama kuna michoro yoyote kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaifuta kwa jina Yesu.
Katika ulimwengu wa roho tunaifuta kwa jina Yesu, kwa kuwa Bwana umetuleta hapa duniani tuweze kukutumikia, tuweze kufurahia maisha, tuweze kutumikia Bwana, tuweze kujenga, tuweze kufurahi, tuweze kuendelea kuishi katika maisha na tuweze kufikisha lile kusudi ambalo Bwana umelipanga katika maisha yetu. Futa, futa, tunafuta kila mipango yote ya yule mwovu, tunaiteketeza katika jina Yesu, tunateketeza kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaifuta kwa jina Yesu Kristo. Kwa hiyo hata wewe kuna namna ambayo adui anakuwa anakuwinda kwa sababu ameshachora katika ulimwengu wa roho na ana ramani tayari. Kwa hiyo kuna namna ambayo ni lazima uweze kumwomba sana Mungu ili aweze kukusaidia. Tunaona jinsi ambavyo Mfalme Ahabu alivyokuwa anatafutwa kwa sababu ramani ilikuwa imeshachorwa tayari, mchoro ulikuwa umeshachorwa katika ulimwengu wa roho. Muombe sana Mungu ili akusaidie. Ulikuwa pamoja nami Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea, na Mungu akubariki sana. Asante.